Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Leo tunataka tuzungumzie kitu kipande kidogo katika ikhtilafu matali. Ikhtilafu matali ni kutofautiana machimbuko ya mwezi. Kutofautiana machimbuko ya mwezi ambako kunapelekea watu leo wamefunga, wengine hawakufunga, ama wengine wamefungua, wengine hawakufungua. Na ni kwa nini tunapelekea hivyo? Sasa pasi na kurefusha maneno, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufikia mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, katika mwezi ambao ndani yake kuna janga la maradhi ya corona, ambapo wengi wao Waislamu wenzetu hawakuupata kwa kuumwa maradhi hayo ama kwa kufariki dunia, hawakuipata Ramadhani ya mwaka huu. Kwa kweli nina furaha kubwa sana mimi kwa upande wangu kufika ndani ya mwezi huu na kufunga Ramadhani hii. Na ama tukirudi katika mada ikhtilafu matali'i, wanasema wanachuoni, wa in ra'au al-hilala fi baladin wa lam yarauhu fi baladin akhara nadharta, wakiuona watu mwezi mwandamo katika mji fulani na hawakuuona mwezi huo katika mji mwingine, basi utatizama. Fa in kana mutakaribaini, ikiwa miji hiyo ambayo mji mmoja umeuona mwezi mwingine hukuuona mwezi, ikiwa miji hiyo miwili iko karibu, wajaba saumu ala aljamii, kunapasa kufunga juu ya watu wote wa miji hiyo. Wa in kana mutabaidaini, ikiwa miji hiyo iko mbali, fafihi wajihani, ndani yake pana njia mbili. Ahaduhuma, njia ya kwanza yao, wa huwa qaulu alqadhi Abu Tayyib, huyo katika upande wake pamoja na As-Saimari, annahu yalzamu aljamia saumu, kunapasa kwa watu wote kufunga Ramadhani hiyo, kwamba miji iliyokuwa mbali pia wanapasa wafunge. Wa huwa qaulu Ahmad ibn Hanbal, nayo ni kauli ya Ahmad ibn Hanbal. Hapa tunapata wanachuoni wawili ambao wapo katika madhhabi ya Shafi'i, ambaye ni Qadhi Abu Tayyib na As-Saimari. Hawa wamesema kwamba hata miji iliyokuwa mbali, mmoja wameuona mwezi, mji mwingine hawakuuona mwezi, na miji hiko mbali pia wanapasa kufunga. Na kauli hii amesimama nayo Imam Ahmad bin Hanbal. Hii ni njia ya kwanza. Sasa njia ya pili, wathani, walam yadhkuru Sheikh Abu Hamid fi ta'liqi wa Sheikh Abu Ishaq fi al-Muhadhabi ghairahu. Abu Hamidi katika kitabu chake cha At-Ta'liq na Sheikh Abu Ishaq fi al-Muhadhab katika kitabu chake Al-Muhadhab hawakutaja njia yoyote isiyokuwa hii tunayosema hivi sasa, annahu la yalzamu ahla albaladi alladhina lam yarauhu, haiwalazimu saumu ya watu wa mji ambao hawakuona mwezi, hawapasi kufunga. Kwa nini? Limaruya an Kuraibi, kwa hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa Kuraib, annahu qala, Kuraib anasema kwamba arsalatni Ummul Fadli bintul Harithi min almadinati ila almuawiyata bishami. Arsalatni Ummul Fadli bintu Harithi, arsalatni Ummul Fadli bintul Harithi min almadinati ila almuawiyata bishami, alinituma Ummul Fadli mtoto wa Harith kutoka Madina kwenda Shamu kwa Muawiya. Yani alimtuma huyu mama, alimtuma Kuraib kutoka Madina kwenda Shamu katika haja zake fulani. Sasa Kuraib anasema faqadimtu Shama, nikafika Shamu, faqadhaitu hajati biha, nikamaliza haja yangu kule Shamu. Alipofika Shamu akafanya mambo yake, akamaliza haja yake. Wastahalla alayya Ramadhanun wa ana bisham, ikaandama Ramadhani juu yangu na hali ya kuwa mimi nipo Shamu. Faraaitu lhilala lailatal jum'ati, nikauona mwezi usiku wa Ijumaa.
Thumma qadimtu almadinata fi akhir shahri. Sasa yeye aliuona mwezi uko Shamu akafunga, na watu pia waliuona wakafunga. Kisha akarudi Madina. Sasa zamani kulikuwa hamna ndege wala hamna mabasi, walikuwa wakisafiri kutumia wanyama. Na safari kutoka Shamu kuja Madina ilikuwa inatumiwa kama mwezi. Sasa na yeye anasema kwamba thumma qadimtu almadinata fi akhir shahri, kisha nikafika Madina mwisho wa mwezi. Fasalani Abdullah ibn Abbas, akaniuliza mimi Abdullah ibn Abbas, wa dhakara al-hilala, na akataja mambo ya mwezi. Akasema matara aitumul hilala, ni lini mliuona mwezi nyinyi? Kuraibu anasema faqultu, nikasema raaituhu lailatal jumuati, niliuona mwezi mwandamo usiku wa Ijumaa. Faqala Abdullah ibn Abbas akasema anta raaitahu, wewe umeuona huo mwezi? Faqultu naam, nikasema ndiyo nimeuona. Waraahu nnasu wasamu, na wameuona watu wamefunga pia. Wasama Muawiya, pia akafunga Muawiya. Faqala, akasema Abdullah ibn Abbas, lakinna raainahu lailata sabti, lakini sisi tumeuona mwezi usiku wa Jumamosi. Kwamba Kuraibu asema wao waliuona usiku wa Ijumaa, yeye na watu na Muawiya wote wakafunga. Abdullah ibn Abbas anasema kwamba lakini sisi raainahu lailata sabti, tumeuona mwezi usiku wa Jumamosi. Fala nazalu nasumu hata nukmila liiddata au narahu, hatuachi kuwa ni wenye kuendelea kufunga mpaka tukamilishe hesabu ama tuuone mwezi. Kwa Abdullah ibn Abbas anasema kwamba tutaendelea kufunga mpaka tukamilishe hesabu siku 30 ama tutakapoona mwezi. Faqultu, Kuraibu anasema nikasema, awala taktafi biruyati Muawiyata wa siyamihi, hivi utosheki kwa kuona huo mwezi mwandamo Muawiya na kufunga kwake? Ikiwa Muawiya ameuona mwezi uko Shamu na amefunga, hutosheki kwa hilo? Faqala la, hapana, siwezi kutosheka kwa kuona mwezi Muawiya na kufunga kwake uko Sham. Hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama hivi ametuamurisha Mtume kwamba tufunge kwa kuona mwezi na tufungue kwa kuona mwezi. Ikiwa hatukuona mwezi tukamilishe hesabu. Haya ndo mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abdullah ibn Abbas aliyosimama nayo. Kwa huu ndio msimamo wa Abdullah ibn Abbas kwamba mtume sallallahu ametufundisha hivi kwamba tufunge kwa kuona mwezi, tufungue kwa kuona mwezi. Ikiwa hatukuona mwezi basi tukamilishe hesabu 30. Ikiwa ni Shaabani tufikishe Shaabani 30 ili tufunge. Kwa hayo ndio mafunzo ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam ametupatia. Na ama tunakuja kwa faida nyingine ndogo ambayo ni nukta ndogo sana. Ni kwa nini Ramadhani imeitwa Ramadhan? Kwa nini Ramadhani ikaitwa kwa jina la Ramadhani? Na Ramadhani ni nini maana yake? Ramadhani, faqala Anas radhiallahu anhu wa arlahu, amesema Anas, sumia bidhalika, Ramadhani imeitwa Ramadhani liannahu yurmidhu dhunuba, kwa sababu Ramadhani inachoma madhambi, inayachoma madhambi, wa yuhriquha, kwa maana hiyo hiyo kwamba inachoma. Kwa maana Ramadhani, maana neno Ramadhan maana yake ni kuchoma, kuteketeza. Kwa hiyo ikaitwa Ramadhani kwa sababu ni mwezi ambao uchomwa madhambi. Wa huki an Ibn Abdullah ibn Amr ibn al-As, imepokewa pia kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhuma annahu qala innama summiya bidhalika, hakika pana vinginevyo Ramadhani imeitwa hivyo Ramadhani kwa jina la Ramadhani, liannahu wafaqa ibtida'u sawmi zamanan haran, kwa kwamba hiyo saumu ya Ramadhani kuliwafiki kufunga katika zama za joto, kuliwafiki kufunga Ramadhani ya mwanzo, Ramadhani ya kwanza kabisa baada ya kufaradhishwa saumu ya Ramadhani, kuliwafiki kufunga katika zama za joto. Fakana yarmadhu fihi alfasilu, akawa anaungua katika zama hizo kutokana na ile joto, mtoto wa ngamia. Mtoto wa ngamia ambaye ameachishwa kunyonya huwa anaitwa alfasil. Mtoto wa ngamia ambaye ameachishwa kunyonya huwa anaitwa alfasil. Kwa hiyo kwa hapa ndugu zangu Waislamu, tumetoa nukta ndogo tu ya faida ambayo inaelezea nini maana ya Ramadhani Na ni vipi tufunge Ramadhani. Na ama tukisema hapa ikhtilafu ya wanachuoni, hiyo ni ikhtilafu kwa maana wanachuoni wengi, jopo la wanachuoni wamesema tufunge kwa kuona mwezi na tufungue kwa kuona mwezi. Hasa hadithi hii ya Kuraibu amepokea Imam Muslim katika hadithi ya 1087 na amepokea Abu Daudi katika hadithi ya 2332 na Tirmidhi amepokea hadithi hii ya Kuraibu katika kitabu chake cha ikawa ni hadithi ya 693, wa Nasai fi Sughra katika hadithi ya 2111, wal Baihaqi fi Sunan Kubra katika mjaladi wa 4 hadithi ya 251 fi siyami. Qala Tirmidhi hasanun sahihun. Imam Tirmidhi amesema hadithi ni hasan sahihi. Ukisoma katika mambo ya ulumi alhadithi, elimu ya mustalah alhadithi, utajua maana ya hadithi kuwa ni inapokuwa na daraja la hasanun sahihu, hiyo hadithi inakuwa namna gani. Wala amalu ala hadha alhadithi, na kuifanyia kazi hadithi hii inda ahli alilmi, mbele za watu wenye ilmu, anna likulli ahli baladin ru'yatuhum, kwamba kuna juzikia katika watu wa kila mji kuona kwao mwezi. Katika vitabu ambavyo ni mu'tamad katika Uislamu pia ni kitabu hiki ambacho kinaitwa Albayanu fi Madhhabi Imam Shafi'i. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.